Masha. Yo bro, need a ride. Morning. Bakora. Twende bro. Habari yako? Twende leo. Nenda. Niaje?
Hapa Riverside hapo kwa hiyo supermarket ni ngapi?
Supermarket gani?
Inaitwa sijui ni Chandarana.
Oh, ile huko mwisho.
Eh, ngapi?
Sawa. Kwa mbili tu.
Haya.
Hata wanchwani basi. Ha?
Nenda mia tatu.
Nenda bro. Jinga si baadaye.
Boss. Eh?
Hapa vikaoshwa, si ndio?
Sawa. Nipige tu mchwani.
Sawa.
Hapo ni mapema aje. Ai, nimesota. Ndio nimefika hata kazi ya kwanza hii. M-Pesa, si ndio? Ah, sawa.
Harrison anamkanga mapema aje.
Eh, lazima. Anaraukanga.
Huyu mwana anaamka jioni kumsaidia.
Eh, ai, wazee urauka. Ah, lazima. Na kwani shule washafungua?
Hawa wanaenda pia.
Oh. Eh, na hiyo shule inapelekanga watoto trip. Sijui tena wengine walienda Mombasa.
Watu wanaenda
Eh, lazima. Nilisikia kama hiyo ya kwanza ilikuwa Ngirimbao. Hayo alienda wa kwanza siku ile.
hiyo hapo kwa chini
Ah. Ndiye iko chini.
hawa wawili.
Lazima waende, huwezi wekea moja. Sawa. Tumepatana huko mbele.
Sana unajipeleka
Anafaa zoee. Eh.
Inabidi nikuwekee jina alafu utanirudisha tu sahi sahi.
Wewe ukai
Eh?
hapa hautaki kuonekana kwa geti. Eh, na nyinyi mnakuwaga majenzi wa siku hizi. Siku hizi jenzi noma.
Chukua. Uko sawa hivyo? Nikuache?
Hapa ako sawa, hapa kwa geti.
Ah, sawa basi. Bye, tuongea. Kwa simu, si ndio? Uko na simu? Sasa take care.
Anasema hawezi fika peke yake. Sasa sijui hii shule watu hii kwani rada ni kama anachongoa nayo. Juu sasa hata mwingine nabebaka na mzazi, unasikia analia, niwache hapo, niwache hapo. Atakaye kufika kwa geti ni kama wanataka wanaambiwa
Utakijiji na gari
eh. Sasa watoto sijui ati
bado
watu wengi tena wajuagi hiyo. Wao wanataka tu tuko na gari, aletwe na gari. Unaona alikuwa anataka tumwachie huku juu.
Alikuwa anataka kumwachia juu.
Eh, huku unasikia hapa hapa, mi nasonga tu pole pole. Mi najuaga hizo vako zao. Eh, wananibambanga lakini na sisi pia tulikuwa tunalelewa na maisha ingine noma noma. Ai, mbaya.
Alikuwa anachapa lakini
Hata mimi siwezi chapa, nishaijaribu. Eh, ai, alitorokanga.
anakaa huyu ni mjinga.
Sasa sio mbigi kama sasa, alikuwa hiyo time alikuwa 5 years. Eh, alitoroka. Nilimtafuta mpaka saa 8 ya usiku.
Mimi hata huyu alikuwa anataka hili mama anamwambia hapana, huyu mtaini.
Eh, ni Mkikuyu.
Sasa tukafika ile nyumba.
Wewe ni Mkikuyu?
Mimi eh.
Oh, wanatairi wangu wakifika class 8.
Sasa siku ya siku mzazi grade 6 sasa.
Oh, eh, anafaa tairiwe. Eh, usifuate mama, hapana, usifuate mama. Eh, mimi wangu sasa kama ako grade 6 na nishatairisha.
Wewe ni msafiri pia?
Eh, mimi ni Mkisii. Mimi nilichelewa kidogo juu ile kukosa.
Harrison. Hey, mapema aje.
Ile kosana kosana ya wife ilifanyanga akachelewa mtairi.
Elewa. Hata huyu anataka hii
Isha-
sasa akamchange ndio mwingine alikuwa
Hiyo hiyo ndio shida. Ah,
nenda akamchange akampeleka huko akikuta na hawezi lipa school fees.
tena anakupigia ama akupeleka kwa chief.
Alinipeleka akalemewa akanipeleka kwa
Oh, uko kama mimi, hata mimi alinifanya hivyo.
dakika ya mwisho aliambiwa majukumu ni yenyu nyinyi msaidiane.
Yeah, nimsaidiana.
Akaanza kusema tumehongana. Ni send money.
Eh,
Lakini iko hivyo.
inabidi wazoee. Sasa mimi niliona kuliko tukosane mtoto ateseke, wacha nijifanye fala tu na nyamaza tu, ndio mtoto asumbuke.
Tukakuwa na brother yangu usiku akapaka gari paka kwangu.
Mm.
Ananiambia wacha nipaka hapa ndio tuende mape. Nampigia simu hashiki tena. Yeye ndiye alikuwa nisaidie kuweka hewa.
Eh.
Hapo anashika. Nikamtrace kwa club fulani nikampata.
Ah, asubuhi sai.
Saa jana saa 4 hivi juu mimi niliingia kama nimechelewa, nikasema acha nilale imekaa eh?
Oh, oh.
Jafet.
Ondieki. Tafika eh.
Sawa poa.
Wazi.
Sawa sawa.
Shinda fiti bro.
Pia na.
Eloquent, eloquent.